Karibu Tuzo Online.
Kishabiki, mambo ya kusemana semana, kusimangana, ifike mahali Simba na Yanga wasimame waziheshimu hizi kanuni za mpira wa miguu Tanzania. Maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba leo hii amefanya Simba na Yanga, kesho atafanya Mtibwa, atafanya Kagera Sugar na Namungo, mambo yatakuwa mengine hapa. Lakini pia ifikie mahali Simba na Yanga ziwahurumie mashabiki wake. Mashabiki wametoka mbali, mashabiki wamepika mavyakula wakajua leo kinapigwa, mashabiki wafanyabiashara mbalimbali wamepata hasara, watu wametoka mikoa tofauti tofauti, sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo ifike mahali kila mtu ajue, wewe mzee umelewa, utakula makofi sasa hivi hapa. Umenielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Basi ondoka. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ifike mahali timu zetu ziheshimu hizi kanuni. Mpira wetu unaongozwa kwa kanuni. Ifike mahali kila timu iheshimu hizi kanuni ambazo zimewekwa. Kwa hiyo binafsi yangu nimefurahi msimamo wa viongozi wangu, ili siku nyingine iwe ni mwanzo na mwisho. Yaani hii inaitwa mwana ukome, iwe ni mwanzo malizia mwanzo, mwanzo malizia mwana mwisho. Kaka
Ah, wewe si ndio upo unamaliza?
umefunga,
Mwana ukome.
Hiyo wewe unamalizia.
iwe mwanzo na mwisho, yaani isijirudie tena.
Iwe mwanzo na mwisho.
Kwa hiyo ninawapongeza viongozi wangu kwa msimamo mkali ambao wameuweka, na ninaamini msimamo huo leo na kesho ule utoto wa majangili hauwezi kujirudia tena.
Okay, sasa kwa mashabiki tayari, na ombi lako ni lipi na yani sauti yako ni ipi kuzungumzia ombi warudishiwe haki yao? Labda kama mechi kama haitokuwepo itakuwaje?
Nafikiri sasa haki hapo itakuwa ni ngumu kidogo. Ni kweli wametumia gharama, wametumia usafiri, kulipia, tumepata msiba wa shabiki mmoja wa Yanga amefariki. Nafikiri mimi nichukue nafasi hii pia kuwataka radhi mashabiki mbalimbali waliosafiri kutoka nchi mbalimbali na mikoa tofauti tofauti kuja Dar es Salaam.
Hapo tunazungumzia mashabiki wa Yanga na Simba sasa.
Wote kwa ujumla.
Okay, sawa.
Yes, tuwatake radhi nikiwa kama mshabiki ambaye niko Dar es Salaam, maana watu wameenda mbali wakasema sasa hivi inabidi tu tuanze kushabikia timu zetu za mikoani. Kwa hiyo binafsi yangu mimi nasema tunawaomba radhi nikiwa kama shabiki. Hata mimi pia, imagine mimi nakwenda Mwanza, Simba labda inacheza na Pamba Jiji, alafu nafika pale zinatokea fujo kama hizi, sintofahamu kama hizi, dharura kama hii, mechi inaghairishwa. Nishatoka Dar es Salaam, nimetumia nauli laki, nimekaa hotelini, nimekula, nimefanya vurugu zote ambazo zinatakiwa kufanyika kwa ajili yangu mimi. Kwa hiyo watu wa mikoani ambao wamesafiri, tunawaomba radhi jamani. Tunajua mpira ndio starehe zao kama sisi wengine. Kwa hiyo tunaomba msamaha kwa kilichotokea, lakini pia rai yangu ni kwa timu zote zihakikishe zinafuata sheria na kanuni ya mpira wa miguu Tanzania.
Okay,
Mimi nimefunga, unaniuliza sana maswali kaka.
kwa vitu ambavyo vinaendelea kwa Simba na Yanga, unadhani Simba na Yanga ndio njia ya kukua zaidi katika kimpira wa Tanzania?
Nafikiri timu zetu ni kubwa, na kupitia ukubwa wa timu zetu tunatakiwa sisi ndo tuwe mfano kuziheshimu sheria na kanuni za mpira wa miguu. Sawa sawa, tukiziheshimu sisi Simba na Yanga leo, kesho hata Namungo na Coast watazifata. Lakini sisi tukiwa ndio wa kwanza wa kuzikiuka hizi kanuni, mwisho wa siku hata hao ambao wanatutazama sisi kama role model wao, mwisho wa siku itatokea, mwisho wa siku watakuwa hawaziheshimu hizi kanuni. Kwa hiyo sisi ni wakubwa ndio, na ndio nembo ya soka la Tanzania kwa namna moja ama nyingine, lakini Simba ni namba moja kwa sababu Afrika yeye anashika nafasi ya 6 pale. Kwa hiyo binafsi yangu mimi lazima tusimamie sheria na kanuni zetu. Ni muhimu sana kaka.
Okay.
Yaani ukiachiana kupenda kuzipenda timu zetu, lakini pia tunapaswa kuupenda mpira kwanza kuliko hisia za timu zetu.
Okay, mimi swali langu moja, mchezo uliweza kuahirishwa kwa upande wako wewe kama shabiki wa Simba kindakindaki, uliumia na uliweza kufika uwanjani siku ile?
Sijaweza kufika. Sasa nimeona tu barua ya viongozi wangu nikasema hapa.
Barua ambayo iliyotolewa saa 8 usiku.
Nikasema hapa hamna mechi. Viongozi wa Simba wana misimamo kaka. Wakisema no ni no. Na hii iwe fundisho. Sisi tumechoka, tumecheza mechi Mwanza, amekuja mkuu wa mkoa huko alipotoka, amekuja na madefender pale kana kwamba waliokuwepo pale labda ni wavamizi. Kumbe ni watu wanaenda kufanya mazoezi. Sasa si kila siku tuonewe sisi tu. Fikie mahali tukemee hivi vitu. Na sisi hatujafanya vile eti kwa kumkomoa mtu, hapana. Tumefanya kwa sababu tunataka heshima yetu.
Unahisi Simba inafika muda haiheshimiwi?
Kuna watu wanakaribia sasa kutupiga masinki. Sisi tumesema mwaka huu ubaya ubwela, hatucheki na bobote. Utakavyokuja ndio tutakavyokupokea.
Unahisi katika kuelekea katika kuchukua ubingwa Simba, nazungumzia Simba timu yako, kuna watu wanawahujumu kama wanawavuta shati hivi?
Kama wao wapo watajua wenyewe. Lakini sisi tunachoangalia ni kwamba tupambane na timu yetu. Yes, wao watatuhujumu, lakini wao wana Wao wana waganga, sisi tuna Mungu.
Unasema
Wao wana waganga, sisi tuna Mungu.
hao ambao wanawahujumu wana waganga nyie?
Waganga tuna Mungu.
Okay.
Yeah.
Neno la mwisho kabisa kwa mashabiki wa Simba Sports Club.
Tuipende timu yetu, tusupport timu yetu, tusimame pamoja, tudhihirishe nadharia ya nguvu moja.
Asante sana.